Magufuli ametengeneza maadui wengi sana kwa maslahi ya wananchi. Na jambo lingine, kwa mfano SGR, Magufuli anajenga reli ya kisasa. Kumbuka mtu wa mwisho kujenga reli ya kisasa, reli Tanzania alikuwa ni Mwalimu na Wajerumani kama sikosei. Wajerumani. Leo Rais Magufuli anatujengea ukuta. No, anatujengea reli ya kisasa ya Dar es Salaam Mwanza, baadaye Tabora Kigoma, baadaye Dar es Salaam Lindi Mtwara mpaka Songea. Hivi nani atafurahi? Hii reli ya SGR manake tuna bandari ya Dar es Salaam hapa, ni bandari kubwa sana. Kiuchumi hii reli itakapoisha tunaua bandari ya Mombasa. Ni ngumu sana Wakenya kumpenda Magufuli. Ngumu sana. Ni ngumu mno. Na hii reli mbali na kwamba itainufaisha bandari ya Dar es Salaam, bandari za Mwanza, bandari za nchi kavu, kuna vitu vingi ambavyo Watanzania pia watanufaika. Tukiachana na SGR, Magufuli anatujengea mradi wa Stiegler's Gorge au bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Tanzania mpaka sasa tunazalisha megawatt kama sikosei ni 1600, sijui kama zimefika. Lakini Magufuli anakwenda kutupatia umeme megawatt 2000 karibu na 15. Mahitaji yetu sisi kama nchi ni kama megawatt kama 1500 kama sikosei. Na tuna matatizo bado ya umeme katika na vitu kama hivyo. Hivi Mkenya atakufurahia wewe? Yaani anamfurahia vipi Magufuli ambaye anakwenda kuzalisha umeme pengine akawauzia hata Wakenya wenyewe? Na competitors wetu sisi kama nchi Tanzania ni Wakenya. Kwa sababu ndio maana wakati mwingine nimeangalia ni kati ya watu wanaonitukana sana. Wanakuambia fedha ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania. Lakini kwa nini fedha ya Kenya ina thamani? Si ni kwa sababu tuliamini Kenya walikuwa ni wapambanaji na walikuwa ni wajanja. Wazungu wote wa Ulaya waliwekeza pale Kenya, wakachukua ardhi yote karibu nusu ya Kenya. Na Kenya wanaohodhi ardhi pale ni koo ile ya rais aliyopo kina Raila Odinga pengine na Waingereza na baadhi ya wazungu. Kwa hiyo wazungu waliiweka Kenya kama sehemu yao ya wakivuna mali, ilikuwa ni sehemu kama center. Wanakwenda Kenya hapo wanawekeza hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati wa nchi za magharibi. Ndio maana Wakenya nao wanajifikiriaga nao ni wazungu. Sasa Rais Magufuli ana spidi ya ajabu kwenye kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na hilo jambo linawatisha Wakenya kwa spidi hii. Haya, leo kuna ujenzi wa viwanda nchini. Sera ya Rais Magufuli aliyoingia nayo madarakani ni ujenzi wa viwanda. Tafasiri ndogo tu ni kwamba tunakwenda kuingia kwenye ushindani mkubwa sana na Kenya, kwa sababu Kenya walikuwa na viwanda vingi tu. Lakini sasa leo Magufuli anajenga viwanda, unategemea hivi viwanda haviwatishi wa Kenya? Kwa hiyo vyombo vya habari vya Kenya na haya mambo ya kuzusha zusha na nini, unajua unapomwataki rais wa nchi manake unaharibu uchumi wa taifa husika. Yaani unapokuwa unasema rais yuko hivi, rais yuko hivi, rais yuko hivi. Huyu Happy Sunday. Kuna kitu ambacho mimi ninaona Wakenya hawezi kumpenda Rais Magufuli. Rais Magufuli ni mtekelezaji wa mawazo na kwa vitendo. Rais Magufuli amekuta nchi yetu ikiwa dhaifu hali. Lazima niseme, mimi siogopi kusema. Rais Magufuli ameingia nchi hii ikiwa dhaifu hali. Kumbuka kuna watu walikuwa wanachukua mishahara, mtu mmoja TRA pale anajilipa mishahara ya watu 17. Atampenda Rais Magufuli huyo? Yaani mtu yuko TRA analipwa mishahara ya wafanyakazi 17 mwenyewe tu. Yaani hiyo ni hewa. Umeelewa? Ni mambo ya ajabu sana.
Rais Magufuli amekuta kuna wafanyakazi hewa wengi tu. Sasa ukiangalia SGR, ukiangalia Ubungo Interchange, hivi leo Watanzania wenzangu niwaulize, kuna mtu alitarajia kwamba Dar es Salaam tutapata Ubungo Interchange kama ile? Nani alitarajia kwamba ndani ya miaka 5 Dar es Salaam itakuwa hivyo? Tumepata lile daraja la kwenda uwanja, kulikuwa na foleni ya hatari kukatiza kutoka Posta kwenda uwanja wa ndege, kulikuwa yani unatumia masaa zaidi ya 8. Leo kuna Mfugale pale. Nani alitarajia hayo? Sasa watu wanajua kwamba Rais Magufuli amenunua ndege 8 na huenda zikaja zingine 5. Nani atapenda? Kwa hiyo ndani ya nchi ana wapinzani ndani ya nchi ambao hawapendi rais amalize hii miradi, na ni wengi. Ndani ya nchi hii kuna watu hawataki Magufuli amalize hii miradi. Na moja ya mbinu yao ni kwamba wanajaribu kumtikisa, kumdhalilisha, kumkatisha tamaa ili rais wetu asimalize hii miradi yake. Kwa hiyo ni mbinu za kiuchumi. Rais Magufuli amejenga barabara kila mtaa Dar es Salaam leo. Tulikuwa tuna ukitoka Posta, kwanza kufika Posta kwenyewe ilikuwa ni shughuli kutoka nje ya jiji. Kutoka Posta kwenda nje ya jiji ilikuwa ni shughuli. Leo Dar es Salaam kuna lami kila mahala. Hizi barabara za mitaa ni lami. Hivi hizi hela zilikuwa zinaenda wapi mwanzo? Dar es Salaam leo ukienda Dodoma, ukienda Mwanza, ukienda Arusha, ukienda Kilimanjaro, barabara za mitaa ni nyingi sana. Lakini pia hizi pesa zilikuwa zinapigwa tu. Kwa hiyo Magufuli ana usimamiaji mzuri wa rasilimali za nchi yetu. Walikuwa na Tanzania tuna mikataba na baadhi ya mataifa ya nje, tunapata misaada na vitu kama hivyo. Fedha ya misaada yote ilikuwa inaliwa. Mimi nina ushahidi, kulikuwa na meya mmoja anatembea na milioni 500 kwenye gari ya buti, amejaza milioni 500. Ukimuuliza hizi pesa ni za nini? Ah, sasa sisi tufanyeje bana? Lazima tule bata bana. Kazi na bata. Ana mabibi pale wanne watano. Kwenye buti ya gari ana milioni 500. Hizo zilikuwa ni fedha za hizi barabara za mitaa ambazo leo Rais Magufuli anajenga na pesa hiyo inafanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo rais wetu ameyafanya. Mtu mwenye akili nyingi, Morogoro sasa iko vizuri. Angalia soko la Chief Kingalu lile. Kuna masoko kila mkoa, angalia stendi, angalia shule. Yaani Rais Magufuli ukiona watu wanasema kwamba aongeze, yani waandamane aongezewe muda. Watu wanaona, unajua tatizo ni kwamba nchi yetu hii ilizoea rais anayeongea tu maneno mengi, utekelezaji hamna. Sasa Tanzania tumepata rais si wa maneno, ni mtekelezaji. Rais Magufuli anatekeleza na wananchi wanaona pesa yao inafanya kazi. Hivi mama ntilie kwa mfano, mimi nilikuwa nafanya kazi chombo kimoja cha habari Posta pale. Mkikaa pale unasikia tu kelele, mama ntilie unakimbia, jamani jamani, wanachukua ubwabwa wetu we. Zilikuwa ni kelele kwa mama ntilie masaa 24. Leo unasikia mama ntilie anapigiwa kelele. Unaona mgambo wa jiji anaenda kuchukua ubwabwa wa mama ntilie, anaenda kumwaga. Mama ntilie leo anaishi vizuri, maisha mazuri. Mama ntilie wanasomesha watoto wao mpaka vyuo vikuu kwa sababu ya ubwabwa wanaopika, kwa sababu ya vitumbua wanavyopita, kwa sababu ya chai wanayopika. Wewe unaenda kumwaga vile vitumbua na chai. Mama amejitahidi kusomesha mwanae mpaka chuo kikuu, wewe unaenda kumwaga ubwabwa wake. Chini ya Magufuli na serikali ya Magufuli kitichwa hakipo. Boda boda, dereva wa majaji walikuwa waruhusiwi kufanya kazi ya bodaboda katika miji hii. Leo bodaboda wanatamba popote pale kwa sababu ya Rais Magufuli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.